Wakenya kwa ujumla kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila na viongozi ambao hawana ajenda ya maendeleo kwa taifa. Rais Ruto akiwaomba wananchi kumruhusu kuunganisha taifa la Kenya kuwa taifa moja, huku akisema walio na uamuzi wa kuamua atakayeongoza taifa mwaka 2027 ni wananchi na watafanya hivyo kulingana na utendakazi wa kila mmoja. Aidha, amejivunia jinsi taifa limekuwa tangia kuchukua usukani. Fred Wambua anatuarifu.
Katika juhudi zake za kukwea mlimani ambao umeonekana kuwa telezi kwake hasa baada ya kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Leo hii Rais William Ruto amekutana na viongozi na pia wananchi kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Rais akiwarai wananchi hao kutokubali kugawanyika kwa misingi ya kikabila na viongozi ambao hawana ajenda yeyote ya kuliendeleza taifa.
Nawaomba tushirikiane, nawaomba tuungane, tusikubali kugawanywa na watu ambao hawana mpango yoyote. They have no plan. Hawajui tutapanga namna gani kilimo, hawajui tutapanga namna gani masomo, hawajui tutapanga namna gani biashara, hawajui tutapanga namna gani uchumi, hawajui tutapanga namna gani mambo ya afya. Ukiwauliza wanasema one term, Ruto must go, sijui nini.
Rais akiweka wazi kuwa wenye kuamua ifikapo mwaka 2027 ni wananchi na kiongozi yeyote yule atakayeshindwa na kazi ataenda nyumbani, akidokezea kuwa kila mmoja wao atakuja kuonyesha wananchi kazi aliyofanya kwa kipindi cha miaka 5.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu wenye kuamua mambo ya MCA, wenye kuamua mambo ya mbunge ama senator ama governor ama rais, ni hawa watu wanatuimbia ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na si mtapima kila mtu na kazi yake ama namna gani? Kama mtu mumempatia kazi na ameshindwa, si aende akiendanga ama namna gani? Si hata kulima ni kazi. Mtu ambaye ameshindwa aende alime ama namna gani?
Aidha, rais akiendelea kupigia debe azma yake ya kurejea tena mamlakani mwaka 2027, amesema kuwa taifa la Kenya limepiga hatua zaidi kimaendeleo na uchumi, huku wakipata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi mlimani.
Harambee! Harambee! Nyinyi ndio mmesema ati ni ngapi? I can stand here and tell you our economy is now in very sound footing. Our inflation has come down from 9.6% to 4%.
Noma si noma, ni two term si two term.
Fredrick Wambua, Undugu TV.